Walipo. Na tukiendelea na taarifa zetu, shughuli za uchukuzi zilitatizika kwa muda mapema leo mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu, wazazi na wanafunzi wanaodai kutapeliwa baada ya kutoa pesa ili wanao wakasomee Finland na Canada katika mpango ulioanzishwa na kaunti ya Uasin Gishu, wakiandamana wakitaka kurejeshewa pesa zao. Maandamano hayo ya amani yalianzia nje ya shule ya wasichana ya upili ya Moi mjini Eldoret na baadaye kutumia barabara kuu ya Nairobi Eldoret hadi katika afisi za County Commissioner wa Uasin Gishu Edison Nyale. Wazazi hao wenye ghadhabu waliapa kuendelea na maandamano yao ya kusambaratisha kongamano la ugatuzi iwapo serikali ya kaunti ya Uasin Gishu haitatekeleza matakwa yao. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii na mwenzake Seneta Jackson Mandago walisema wataandaa mkutano na familia zilizoathirika Jumatano na Alhamisi hii ili kutatua mzozo huo.
Pesa ikaenda hivyo. Now this is another scam. Okay, my dad passed away in 2017. So my mom is the one struggling. Pesa yetu imeenda yote.
And the other one I paid 1.182, a total of 2,556,000.
The total for both Finland and Canada that we owe parents is 142,878,950.
Ni jambo la kustusha na labda kwa kukasirisha kuona mzazi ambaye alifaidi na yeye mwenyewe alienda kwenye ofisi ya serikali na akasema atalipa karo, mtoto wake amelipiwa tayari, mtoto wake ako karibu kufuzu, na yeye anakataa kuregesha ile pesa ili huyu mwanafunzi mwingine aweze kupata nafasi.
Naam, mwaka 1900.